Zaburi 34 mstari wa 7.
Zaburi 34 na ule mstari wa 7.
Ndio.
Malaika wa Bwana hufanya kituo
Malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
akiwazungukia wanaomcha Mungu na kuwaokoa.
Oh yes.
Haleluya. Okay, tumalizie kabisa sura ya 90, Zaburi hiyo hiyo 91 mstari wa 11. Hebu tuanze ule mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Yes.
Zaburi 91 kuanzia mstari wa 10.
Ndio.
Mabaya yatakupata wewe. Mabaya hayatakupata wewe,
Mabaya hayatakupata wewe.
wala tauni haitakaribia hema yako.
Hata tauni, akimaanisha magonjwa, hayawezi kukaribia hema yako.
11.
Yes.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake
wakulinde katika njia zako zote.
wakulinde katika njia zako zote. Leo nazungumza kwa habari ya malaika wa ulinzi. Sema malaika wa ulinzi. Wote tunaelewa kazi ya mlinzi ni kuhakikisha mali ziko salama, ni kuhakikisha watu wanaolindwa wako salama. Na Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka 23 ule mstari wa 20 ya kwamba nitakuagizia malaika, na kazi ya malaika hawa ni ili wakulinde njiani. Ni mpaka Mungu amehakikisha wamekufikisha mpaka mahali ambapo Mungu amekutengenezea. Kumbe kuwa na uhakika ya kwamba kila mtu anayeishi hapa duniani ni kusudi na mapenzi ya Mungu ya kwamba afike mahali pa hatima yake. Lakini anafika kwa namna gani? Mungu akajua ya kwamba uko njiani kuna maadui, uko njiani kuna watu wabaya, kuna mitego, kuna vizuizi. Mungu anasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 16 mstari wa 9 ya kwamba nimekufungulia mlango na ni mkubwa, alafu ni wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao, wako wengi wa kukupinga. Kumbe ni kweli Mungu yamkini amekufunulia hatima yako, kwa kuwa Mungu hufanya mwisho kabla hajaanza mwanzo. Haleluya! Mungu hukamilisha daima, Mungu hukamilisha mwisho kabla hajaanza mwanzo. Ya kuwa hata kama amenipa wito, amenionyesha mwisho kwenye hatima, kwenye omega, hapa katikati asiponiwekea ulinzi ni lazima nitakwama tu, nitaishia njiani. Ndio maana Mungu akasema, nimepeleka malaika mbele yako ili wakulinde njiani unapoelekea kwenye hatima, wakupeleke mpaka kwenye hatima, wakufikishe mpaka kwenye hatima. Haleluya! Nakwambia mpendwa, pasipo malaika wa ulinzi tumeshuhudia watu wengi wanaanzisha huduma zimeishia njiani. Tumeshuhudia wengi wanaanzisha biashara zinakufa njiani. Wengi wanaanzisha mahusiano, mchumba na mchumba unaishia njiani. Wengi wameolewa na kuoa, ndoa zao zimeishia njiani. Sio wajinga hawa, si watenda dhambi hawa, lakini walikosa kitu kimoja kinaitwa ulinzi wa njiani. Nakwambia hata kama kwenye hatima huko mwishoni kwako kuko salama, lakini kuhakikishia kwamba katikati ya safari yako hakupo salama. Maana watu wanaanguka njiani, watu wanaanguka kabla hawajafika kwenye hatima. Watu wengi wanaanguka njiani. Haleluya! Hata wewe utakuwa ni ushuhuda kwenye maeneo kadha wa kadha ya kwamba kuna eneo ulianzisha jambo, tena ulianzisha kwa nguvu. Kwa nini? Kwa kuwa mwanzoni uko upako unaitwa upako wa Alfa. Mungu anaporuhusu jambo lolote kwa mtu, pia anampa upako wa kuanzia, unaitwa Alpha anointing. Lakini pia ameweka upako wa Omega, upako wa kumalizia, upako wa kukamilishwa, unaitwa Omega anointing. Lakini hapa katikati hatuoni Safari anointing, journey anointing haipo hiyo. Kwenye safari yako unapoelekea kwenye omega, kwenye kukamilishwa, mimi sijui ni kwenye huduma, uimbaji, huduma, we mwalimu, mchungaji, mimi sijui biashara. Kwenye kwanza huko upako ndo ukakupa mtaji, lakini kwenye hitimisho unaona ndoto kubwa, nitajenga nyumba nzuri, watoto wangu watakuwa wamesoma, oh, nitakuwa na ndoa nzuri, nitafanya hiki na kile. Lakini kumbe iko safari katikati hapa. Na hapa ndipo Mungu ameagiza malaika kuhakikisha kwamba unalindwa hapa katikati. Haleluya. Haleluya.